Ah, kale kidogo. Kuko na jamaa mmoja alikuwa ni mlevi mlevi hivi. So alikuwa kwa familia yake, mara amekosana na bibi yake, mara amekosana na watoto wake, kazini nako mara amefukuzwa kazi kwa familia yake, so ikawa ni shida shida, haelewani na familia yake. So siku moja akaamua, ni kwa nini sasa yaani pombe tu inifanye nakosana na familia yangu, sishikani na ninio na mke wangu, watoto wangu tunakosana, kazini nafukuzwa tu kila saa. Akaamua acha tu niachane na pombe. So asubuhi moja alipoamka akaenda mpaka pale kwenye nua ya ile pombe yake, akaenda kuchukua ile crate ya zile pombe tuseme ilikuwa ni bia. So akachukua ile crate ya bia na akatoka naye pale nje. So akachukua chupa moja moja akaanza kuvunja, akachukua ya kwanza akavunja, akasema wewe ndio unanifanya mimi nakosana na mke wangu. Akaivunja. Akachukua nyingine akasema wewe ndio unanifanya mimi sishikani na watoto wangu, tunakosana tu kila saa. Akaivunja. Akachukua nyingine pia akasema wewe ndio unanifanya mpaka kazini mimi nafukuzwa kazi kila saa. Akaivunja. Ilipofika ya nne kuangalia hivi, ile chupa hata bado hajainywa kabisa, bado iko full. Akasema naona wewe hii kesi haikuhusu, hebu simama hapo kando, tutaongea kidogo basi ndio nikuvunje. Nikuulize hivi, nimefanya makosa kukurudisha kale? Narudia, nimefanya makosa kukurudisha kale? Ah, kale kidogo.